Yes bwana, mambo vipi? Mambo vipi, hali gani? Na I hope uko poa na unaendelea vizuri. Miongoni mwa habari kubwa ambazo watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba zoezi la usajili ama wale ambao waliomba ajira za uandikishaji wa daftari la kupiga kura linaendelea vipi? Kwa sababu mara ya mwisho tumesikia tu majina yametangazwa kwa wale ambao wanapaswa kupewa usaili katika mkoa wa Kigoma. Vipi kuhusu mikoa mingine? Wengi wamekuwa wakiuliza swali hilo na wengi wao hawajui nini kinaendelea. Sasa niko hapa katika video hii kukueleza nini kinachoendelea kwa sababu tayari nimeinyaka ambayo hii tunasema ni ratiba ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mwaka 2024 2025, na hii ni kwa matumizi ya ndani tu. Lakini sasa nataka niwajulishe wale ambao hawajui nini kinachoendelea. Okay, so kwa mujibu wa ratiba hii vipo vitu vingi ambavyo vimeandikwa na vimeshafanywa kazi, lakini vile ambavyo vinafuata ni zoezi zima la usaili. Lakini usaili huu unafanyika kwa baadhi ya maeneo na kwa kila eneo kunakuwa na muda wake na kunakuwa na ruti yake. Kwa kuna ruti namba 1 mpaka ruti namba 9. Kila watu watafanya kwa muda wao na kwa eneo lao. Okay, tukianza na ruti ya kwanza ambayo ni ya uboreshaji wa daftari la kupiga kura, ruti ya kwanza ambayo inahusisha mkoa wa Kigoma, Tabora pamoja na Katavi. Na ruti hii usaili wake wa watendaji wa vitongoji au wa vituo umeanza tangu tarehe 18 mpaka tarehe 25 mwezi wa sita. Na ndio maana unaona majina ya mikoa hii yalitangazwa mapema sana kwa sababu mafunzo yatafanyika kuanzia tarehe 13 au tarehe 14 mwezi wa saba mpaka tarehe 17 au tarehe 18 kulingana na muda atakaokuwa wameanza na muda atakaomaliza. Na uandikishaji utafanyika ndani ya siku 7 kuanzia tarehe 20 mwezi wa 7 2024 mpaka tarehe 26 mwezi wa 7 2024. Ruti ya pili ambayo ni uandikishaji daftari uandikishaji da, uboreshaji wa daftari ruti namba 2 utafanyika katika mikoa ya Geita pamoja na Kagera, ambapo usaili wa watendaji wa vituo utafanyika tarehe 18 mpaka tarehe 31 mwezi wa saba. Baada ya hapo mafunzo yatafanyika kuanzia tarehe 25 au 26 mpaka tarehe 29 au 30 mwezi wa saba, na uandikishaji utaanza tarehe 5 mwezi wa nane mpaka tarehe 11 mwezi wa nane. Ruti ya pili itakuwa ni kwa mikoa ya Mwanza na Shinyanga, ambapo hii ruti ya pili itafanyika usaili wake kuanzia tarehe 3 mwezi wa nane mpaka tarehe 16 mwezi wa nane, ambapo baada ya hapo usaili utafanya mafunzo yatafanyika kuanzia tarehe 10 mwezi wa 10, tarehe 10 mpaka tarehe 11 mwezi wa nane au tarehe 10 au tarehe 11 mwezi wa nane mpaka tarehe 14 au 15 mwezi wa nane. Na mwisho wa siku uboreshaji utafanyika kuanzia tarehe 21 mwezi wa nane mpaka tarehe 27 mwezi wa nane. Katika ruti ya nne hii itakuwa na mikoa kama Mara, Simiyu, Manyara na katika halmashauri ya wilaya ya Babati, Hanang, Mbulu na mji wa Babati, ambapo zoezi la usaili litakuwa tarehe 19 mwezi wa nane mpaka tarehe 1 mwezi wa tisa. Na baada ya usaili basi zoezi litakuwa linafuata ni mafunzo ambayo yataanza tarehe 26 au 27 mwezi wa nane mpaka tarehe 29 au 30 mwezi wa nane. Na zoezi zima la uboreshwaji wa daftari hilo litafanyika tarehe 4 mwezi wa 9 2024 mpaka tarehe 10 mwezi wa tisa. Baada ya hapo uboreshaji wa daftari ruti namba 5 itakuwa ni mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara katika halmashauri za wilaya ya Kilombero, Amini Kiteto, Simanjiro pamoja na mji wa Mbulu, ambapo kama kawaida zoezi la Usaili litafanyika tarehe 4 mpaka tarehe 17 mwezi wa 9, na wakati huo mafunzo yataanza tarehe 14 au 15 mwezi wa 9 2024 mpaka 18 au 19 mwezi wa 9 2024. Na uandikishaji wa kituoni utaanza tarehe 25 mwezi wa 9 mpaka tarehe 1 mwezi wa 10. Kwa hiyo zoezi hili linatembea, ni zoezi endelevu. Ukija kwa uandikishaji kwa daftari katika ruti namba 6 itakuwa ni Zanzibar, ambapo itaanza ambapo usaili wake itakuwa tarehe 23 mpaka tarehe 23 mpaka tarehe 6 mwezi wa 10, 23 mwezi wa 9 mpaka tarehe 6 mwezi wa 10. Lakini baada ya hapo zoezi litakalofuata itakuwa ni mafunzo kuanzia tarehe 1 au tarehe 2 mwezi wa 10 mpaka alafu baada ya hapo nadhani itakuwa siku moja. Baada ya hapo itafanyika mpaka tarehe 4 mwezi tarehe 4 au 5 mwezi wa 10 2024, na baada ya hapo zoezi zima litafanyika tarehe 7 mwezi wa 10 mpaka tarehe 13 mwezi wa 10. Kwa hiyo by the way ruti ni nyingi, lakini ujue tu kwamba ruti namba 7 itakuwa mikoa Singida, Dodoma pamoja na halmashauri zake, na ruti namba 8 itakuwa ni ya Mbeya na Dodoma katika halmashauri wilaya ya Mpwapwa. Ruti namba 9 itakuwa mikoa ya Njombe, Songwe katika halmashauri za wilaya ya Nyasa, Mbinga mji na Mbinga wilaya Songea na manispaa ya Songea. Ruti namba 10 itakuwa ni mkoa wa Mtwara, Lindi na Ruvuma katika halmashauri za wilaya ya Madaba na Mtumba pamoja na Tunduru. Ruti namba 11 itakuwa ni mkoa wa Pwani na Tanga katika halmashauri za wilaya ya Lushoto, Kilindi, Muheza, Korogwe, mji wa Korogwe, mji wa Handeni na jiji la Tanga. Ruti namba 12 itakuwa ni mkoa wa Morogoro na Tanga katika halmashauri za wilaya Bumbuli, Handeni, Pangani na Mkinga. Ruti ya mwisho ambayo ruti ya 13 itakuwa ni mkoa wa Dar es Salaam ambapo bila shaka itakuwa tarehe 27 mwezi wa pili mpaka tarehe 12 mwezi wa tatu mwaka 2025. Hiyo itakuwa ndio tarehe ya usaili. Lakini mafunzo kwa wale waliokuwa wamepita itakuwa kuanzia tarehe 6 mpaka 7 mwezi wa tatu 2025 mpaka tarehe 10 au 11 mwezi wa tatu 2025. Na zoezi zima la uboreshwaji litafanyika tarehe 17 mwezi wa 3 2025 mpaka tarehe 23 mwezi wa 3 2025. Kwa hiyo listi ni ndefu, na katika listi hii vipo vitu ambavyo vimezingatiwa, mfano tarehe za mitihani, tarehe za mitihani ya taifa yote, zoezi itakiwa lisifanyike sehemu yoyote, lakini pia sikukuu ambazo zipo na zitakuwepo zinafahamika kitaifa, zoezi linatakiwa lisifanyike. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo wewe ambaye unasubiria kuitwa kwenye usaili wa kufuata ajira hizi, lazima uzingatie huo utaratibu. Kwa hiyo kama ulikuwa ushapiga hesabu zako kwamba naweza nikapata pesa hiyo mwaka huu na unaishi Dar es Salaam, embo anza kuondoa mawazo hayo na usubiri route iende kama ilivyopangwa. Asante, endelea kusubscribe, tumekuletea za ndani. Endelea kusubscribe, tuwe pamoja katika chaneli hii.